Kwa Bwana, nena na Jehova, nena na Jehova, fungua roho yako, fungua moyo wako. Nena na Emmanuel, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Mwambie ungependa kusikia kutoka kwake leo na kusikia na kutenda kulingana na maandiko. Na pia uniombee. Omba kwa ajili ya section hii ya neno. Omba, fungua anga, fungua anga, fungua anga. Mwambie Jehova, niko hapa, unene nami, nena nami Yesu, nena nami Emmanuel, nena nami Emmanuel, nena nami Jehova. Rima mama mama shekerere mama yando. Hakuna kama wewe Yesu, na kuabudu Baba na kuinua Yesu. Mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe. Nimefungua anga ya leo, nimefungua anga ya leo, nimefungua anga ya leo, nimefungua anga ya leo, nimefungua anga ya leo. Rima mama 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 shekete rima sia raboyanda. Hakuna kama wewe Yesu, mwaminifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Emmanuel. Umejawa na utukufu, umejawa na mamlaka, umejawa na uweza, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Jehova. Hakuna kama wewe Yesu, peke yako umeinuliwa. Mtakatifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uweza ni wewe. Nakukaribisha wakati wa neno, kumbali kunena nasi, nena nasi Jehova, tufikie na njia ya kipekee. Nimwagie mafuta yako Yesu, nimwagie mafuta yako. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu akubali kunena nasi, tufikie na njia ya kipekee Mfalme. We welcome your presence, we welcome your presence. Jehova, nena nasi, maana wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi zote tuseme amen, amen, amen. Naomba tuketi. Niko na furaha alasiri njema nikiwaletea neno la Mungu, na tena niko na furaha maana tuko mwisho wa February, tuingie kwa season nyingine kutoka next week. Kwa hivyo niko na furaha kila mara tunapoingia kwa mwezi mpya kunakuwa na mambo mapya. Kwa hivyo tutarajie mambo mapya mwezi ujao, mambo mapya. Kuna mambo mapya mwezi ujao, tutarajie hivyo. Wale waliingia kwa ibada ya leo, ujue ya kwamba tunafunga mambo yenye ilikuweko February. Tunaiambia bye bye. Tunaingia kwa season nyingine mpya, March, yenye itakuwa ni mambo ya kipekee, mambo Jehova ata surprise wengine kati yetu. Kuna wengine watakuwa surprised kwa yale Jehova atawatendea kutoka mwezi ujao. Kwa hivyo tunaiambia February bye bye, we are entering in new season. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu, niko na Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo ninaendelea ndani ya hii safari ya kwenda juu mbinguni nikiwa nimeokoka. Tuko pale sasa na tunaendelea na title yetu, Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Irigĩrĩria cia gũtũma we ndũkamenye na ndũgeke wendi wa Ngai. Irigĩrĩria, irigĩrĩria. Usisahau kĩrigĩrĩria kĩrĩa tuonete kĩnene mũno nĩ kwaga ũmenyo. Hindrance kubwa yenye tumepata wakati huu ni lack of knowledge, kukosa maarifa. Tulianza na kusikia kwamba watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. That is Hosea 4 mstari wa 6. Kwa hivyo tuko pale. Na siku ya leo basi tutarudi nyuma mahali tuliachia last Sunday, na ni kitabu ya 1 Corinthians 6:19 to 20. Tutaenda kwa ingine mpya leo ikiwa tutapata time. Ikiwa tutapata time tutaingia kwa Romans 6:16-23, lakini tutasoma hapo mbele, that is Genesis 22:1-19. Kwa hivyo ningependa tafadhali kila mmoja wetu asisahau ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya Mungu, na ndiyo maana ninawakaribisha. Ninawakaribisha kwa ibada ya leo. Ninawakaribisha kwa ibada ya leo. Kila mmoja wetu asikie akiwa huru mahali huko, sikia hapa ni nyumbani kwa Baba. Sikia ikiwa wewe ni mgeni, ikiwa wewe ni mwenyeji, wale wananitazama kwa mitandao, nyinyi nyote ninawakaribisha. Nirudi nyuma kidogo, nitarudi nyuma kidogo ya kwamba last Sunday tuliweza kuona nini. Kumbuka ni continuation ya kwamba utoe mwili wako, that is Aroma 12 mstari wa kwanza. Ati ninamsihi katika jina la Yesu Kristo tutoe miili yetu kama dhabihu. Kwa hivyo tunaambiwa tutoe miili yetu kama dhabihu. Kila mmoja wetu tunaambiwa tutoe miili yetu kama dhabihu zilizo hai za kupendeza. Tutoe miili yetu kama dhabihu. Na ndivyo Biblia inatuambia siku ya leo. Na kwa sababu tuliona last Sunday Tukiambiwa tutoe miili yetu, kila mmoja wetu atoe mwili wake, niliweza kujiuliza, na hii jambo ya kuambiwa utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai ndiyo kusema nini? Kiti atatuambia na Kikuyu, nimeandika kidogo tu na Kiingereza. Hii jambo ya kuambiwa utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai, nimeandika hivi na Kiingereza, Kiti naye anatafsiri. This is to choose daily to lay down our own desires.
Atĩ nĩ gũcagũraga o mũthenya kweheria merirĩria maitũ.
Turudie tena.
Gũcagũraga o mũthenya kweheria merirĩria maitũ.
It is to choose daily to lay down our own desires
Gũcagũraga o mũthenya tweherie merirĩria maitũ
and to live our lives honoring and obeying God.
na tũikare mĩtũrĩre itũ tũgĩtĩaga na tũgĩathĩkagĩra Ngai.
It is to trust it, it is trusting in the perfect plans that God has for us.
Nĩ kwĩhoka maũndũ-inĩ marĩa makinyanĩru marĩa Ngai atũbangĩire.
Turudie tena. It is to choose daily to lay down our own desires
Nĩ gũcagũraga o mũthenya kweheria merirĩria maitũ
and to live our lives honoring and obeying God.
na gũtũũra mĩtũrĩre itũ tũgĩtĩaga na tũgĩathĩkagĩra Ngai.
It is trusting in the perfect plan that God has for us.
Nĩ kwĩhoka thĩinĩ wa mwĩhoko ũrĩa mũkinyanĩru ũrĩa Ngai arĩ naguo nĩ ũndũ witũ.
Kwa hivyo kwa yenye tutaangalia leo, the key ones are honoring, obeying and trusting. Aya, siongee
Marĩtwa marĩa tũrarora nĩ gũtĩa, kwĩhoka
na kuandika.
na gwathĩka.
Kwa hivyo mambo yenye tunaangalia leo ni kuheshimu Mungu na kumtii na kumtumainia. Haya matatu. Basi tuendelee. Basi hivyo ndivyo nimeanza na kujiuliza, kwani hii jambo ya kujitoa, kutoa mwili wako, pastor atoe mwili wake kwa Mungu ndio nini? Kile kinaangaliwa wakati tutaenda kutoa miili yetu, wakati tutachukua hatua ya kutoa miili yetu, ni tutaangalia mambo ya kuheshimu Mungu, kumtii na tena kumtumainia. Hayo mambo matatu. Kwa hivyo usisahau, nitaenda nikirudi, nitakuwa ninaenda na ninarudi pale. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja? Ni kwa sababu labda wengi wetu wamewahi toa miili yao kwingine kwa mambo mabaya mabaya, machafu machafu, na wameokoka. Ndio maana Jehova ametuleta pamoja. Sijui wewe na mimi tumetoa miili yetu wapi? Sijui wewe umewahi toa mwili wako wapi? Wahothire mwili waku ku? Kana wanahotha mwili waku ku? Mimi sijui, lakini wewe unajua, unaelewa. Maana Jehova ametuita sasa tutoe miili yetu kwake, tutoe, tuhothe, kuhotha ta kigongona kimoyo. Maana Jehova ametuita hivyo. Tulianza na kusikia Biblia ikituambia ya kwamba hayo mambo ya roho na ya mwili si kwamba yanaenda the same, kunakuwa na vita. Na ndio maana kumekuwa na vita. Roho anataka hii na ako ndani yetu, ako ndani ya mwili. Naye mwili unataka hii ingine, basi juu kumekuwa na vita. Ndio maana Jehova ametuita pamoja. Hii vita tuelewe iko ni sawa. Tutaweza kutoa miili yetu kwa Bwana, maana miili inakataa, roho anatuambia toeni, naye mwili unasema mm. Mwili, roho akikwambia toa macho yako, kuna mambo haiwezi ukaona. Wewe ukiwa umeokoka kuna mambo unastahili kuwa na spinning governor. Na roho ni yeye anasema hivyo, naye mwili unasema ona kabisa. Mawazo the same same. Kwa hivyo mwili na roho zinapigana, ndivyo tulisikia. Na kwa sababu ya hiyo vita yenye mwili iko nayo na roho, ndio maana Jehova ametuleta pamoja tuelewe sasa tutaweza kuendelea nje na tuone mifano mingi. Na kwa hivyo tutarudi pale pale kwa Korintho wa kwanza 6:19. Akorintho wa kwanza 6:19 20. Akorintho wa mbere 6:19 20. Tuende pale tusomewe.
Wakorintho wa kwanza 6:19 to 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi Si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai. Mwagũrirwo goro. Nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Ngai. Wacha nirudie. Kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, o ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene, mũrĩ a Ngai. Mwagũrirwo goro. Nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Ngai. Tulianza pale na tulikuwa tunaulizwa, kwani hamujui? Kumbuka ninahubiri kuhusu lack of knowledge, ikiwa ni hindrances kenye kinaweza kukuzuilia mimi na wewe tusijue kama haya. Sasa ni kukosa maarifa, ni kwaga ũmenyo, na ũmenyo niguo ndĩraheana rĩu, atĩ tumenye atĩrĩrĩ, atĩ mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru wa Ngai, na mĩĩrĩ ĩyo, mwĩrĩ waku na wakwa ti waku, ni wa Ngai. Ujue kutoka siku ya leo, huyu mwili yenye niko nayo na wale wengine, mili yetu yote ni ya Mungu, ni ya mali ya Mungu. Ilitolewa wapi? Ati mwagũrirwe goro, koguo tuyagũre. Nilikumbuka wimbo yenye nilikuwa ninapenda sana nikiwa msichana. Nilikuwa ninaicheza na kuimba, na nilikuwa nacheza na drum. Nilikuwa ninaimba, niende mugure, niende mugure, niende mugure na thakame ya Jesu, niende mugure, niende mugure, niende mugure na thakame ya Jesu. Sitaongeza huko kwingine kwenye tulikuwa tunaimba tukiwa wasichana, na ni kweli tuko hivyo. Ni leo, leo ujue mwili ũcio waku ni mugure. Kama vile mimi ninaweza kusema nimeolewa na Danson Githinji, tuseme hivyo, mimi ni mali yake. Ni the same na venye Jehova anaenda na siku ya leo. Mwili ũcio waku tamenya ni mugure thwa muthoni ti waku, wina mwene, wina mwene. Mwili wa pastor ni mugure. Ati tumenunuliwa. Hebu soma Kiswahili, mimi nasoma na Kikuyu, naona wa Kikuyu ndio wengi, lakini ninahubiri na Kiswahili. Mwagũrirwe goro, nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Ngai. Ehe, Kiswahili.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Maana tumenunuliwa pale msalabani. Kazi Yesu alifanya haikuwa kazi rahisi. Alitununua, alitununua, alitununua kupitia kwa kifo chake. Kwa hivyo tunastahili kutumia mili yetu kumtukuza yeye. Ujue ukitembea kwa barabara ukiwa peke yako, ukiwa hata uko karibu na pasta ama mzazi wako ama mke wako ama mume wako ama watu wenu, ujue ya kwamba huyu mwili hata ikiwa niko peke yangu, uko na mwenyewe, uko na Mungu. Mwili huyu wangu ni wa Mungu. Mwili huyu umenunuliwa, uguritwe goro, uguritwe goro. Koguo tuhuthagire mĩĩrĩ ĩno kũgocithia Ngai, tutumie mili yetu kumtukuza Jehova. Na sasa nilikuwa ninauliza sasa niko na swali. Mili yetu tunaambiwa imenunuliwa na kupitia kwa damu ya Kristo Yesu, na tuitumie kumtukuza Jehova. Na ndio maana tuende moja kwa moja kwa Romans sasa, tuende kwa Romans 12. Tondu ni migure, turerwa riu tondu ni migure ĩ. Aroma 12 ĩrauga atĩa mũbari wa mbere? Aroma, Romans 12 verse 1.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Tondu ũcio arĩ na aria ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, ndamũthaitha mwĩrute. Ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩmũkenagie. O Iyo niyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gũthathaiya Ngai. Twĩrute, twĩhothe, na kĩthũngũ yuga over yourself. Twĩhothe, twĩrute, wĩrute we, wĩrute ta igongona rĩ muoyo. Na ndio tunajiuliza leo, rĩu igongona rĩu rĩrerwo rĩ muoyo karĩ rĩrĩkũ? Twathoma atĩrĩrĩ na kĩti utafsiri tena. Sasa dhabihu yenye iko hai ni ndio gani hii? Tunastahili kujitoa aje? Basi is to choose daily.
Nĩ gũcagũra o mũthenya.
Daily.
O mũthenya.
Sio Sunday, tafadhali, sio Sunday. Ti kwĩruta Sunday, ti kwĩruta Sunday. Ti kwĩruta Sunday, nĩ daily. Nĩ daily. Kũruta mwĩrĩ ũyũ o hingo, o hingo, o mũthenya, o mũthenya. It is to choose daily to lay down our own desires.
Kweheria merirĩria maitũ.
And to live our lives honoring and obeying God.
Na gũtũra mĩtũrĩre itũ tũgĩtĩaga na gwathĩkĩra Ngai.
It is trusting in the perfect plans that God has for us.
Nĩ kwĩhoka mĩhokeke-inĩ ĩrĩa mĩkinyanĩru ĩrĩa Ngai enayo gwitũ.
It is ni wewe na mimi tujitoe daily. Unajitoa kwa nani? Kwa Mungu. Ni daily. Ikiwa ukiamka asubuhi ukumbuke mimi ni mali ya mwenyewe. Hata ukienda kufanya kazi yako ujue mimi ni mali ya Mungu. Na mwili wako ndugu si mali yako, na mwili wako ndugu si mali yako, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu, ni mali yake, ni mali yake, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu. Na macho yako ndugu si mali yako, kichwa yako ndugu si mali yako, ni mali yake Baba Mungu, ni mali ya haleluya, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu. Utukuse Mungu na mwili wako. Tunatukusa Mungu na mwili wetu. Kila mmoja wetu tutamtukuza aje? Kwanza tujitoe. Tukubali kujitoa. Tukubali kujitoa kwa Mungu. Nilisikia watu wengi sana wananiuliza sasa, hata ikiwa nimepeana kujitoa ni nini? Wengi wetu wanajiuliza sasa hiyo jambo ya kujitoa, kujitoa, kujitoa. Pastor anajitoa, mundu angiruta mwili wake ateri wi karimbia. Karimbia atia. Ninyonaga turutaga mbia na tugaitiga naguo mwili. Naye mwili. Naye mwili. Naye mwili. Ningependa sasa tutaenda moja kwa moja. Umeenda haraka na microphone, hatujasoma bado. Ni Ndung'u kwanza aingie hapa. Ndung'u aingie na kiti yake. Aha, Ndung'u aingie ndani. Tunaenda Genesis sasa, karibu na wazazi. Tunaenda Genesis 22. Kwiruta kuu, tuone mfano, tunaona mfano tafadhali. Ni mfano, ni mfano. Nikihubiri hii neno ninahubiri mambo ya kutoa. Tondu katureruta. Tureruta, lakini sitaomba mambo ya kutoa sadaka tithe na inji, ni kulingana, tutapewa tu mfano tuelewe. Basi, aha, sijui tutasoma aje na Ndung'u amechukua microphone. Ndio na maana nimesema mmechukua kabla. Ako na ingine? Ah, sawa. Genesis 22. Twende moja kwa moja 1.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema,
Tutaenda sasa moja kwa moja keti. Umefika verse 1. Verse by verse. Thutha wa maundu macio, thutha wa maundu macio ni kumaanisha kuna mambo yalikuwa yametendeka na hapo nyuma. Tuacha tusiangalie maana yako, utaenda kujisomea chapter 21, 22 hayo sasa. Thutha wa maundu macio, Ngai nĩageririe Ibrahimu. Ngai nĩageririe Ibrahimu.
Si Baba Muthoni kuna microphone. Ngai nĩageririe Ibrahimu. Sasa niko na watu wengi sana hapa. Leo niko na Ibrahimu, niko na Sara, niko na Isaac na watumishi wa Ibrahimu wawili, wale wawili. Wale wawili, wale wawili. Thutha wa maũndũ macio tuthomete, thutha wa maũndũ macio mothe tuthomete, thutha wa maũndũ macio Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia nini? Mungu aliambia Ibrahim nini? Twende, twende Kate.
E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko.
Nasema tunasoma verse by verse, Kate. Thutha wa maũndũ macio tuko verse 1. Ama nijisomee na Kiswahili, wacha niende kwa Kiswahili.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Hapo uende polepole. Tunaenda polepole ili tuelewe katureruta riu turathoma uhoro wa kwiruta, kwiruta. Iyo urerwo kwiruta, iyo jambo ni kufanya nini? Thutha wa maũndũ macio Mungu mwenyewe, wacha nijiweke kwa Mungu, mimi si Mungu tafadhali, nijiweke pale. Thutha wa maũndũ macio Ngai nĩageririe Ibrahimu kumugeria. Kumbuka ni kujaribiwa, ni test. Akimwita Ibrahimu.
Eh.
Ah, sawa. Iko sawa, hiyo iko sawa. Sasa ujue utaongea Kiswahili. Tunaitika anja na Kiswahili? Naam. Si ndio?
Nao
Keti ni kweli? Naam. Si ndio? Aha, Ibrahim.
Naam.
Aha. Sasa wakati Mungu alimuita hivyo, alimwambia nini Keti tusome?
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee.
Hautaweka microphone chini juu tunahubiri. Na ujue kuni iko pale. Unaona kenye nimefunga hapo? Hiyo ndio kuni sasa hiyo. Hiyo. Aha. Wacha ajitayarishe. Na hata venye anafanya tupate ufunuo ya kwamba kuna watu wanaitwa lakini hapana, tunasoma, si kwamba unajua ni mimi ni yangu hii. Ujue hii ni yangu, kwa hivyo hata akikosea na shida. Ndongo ndiye anajua kenye tunafanya, ndiye alikuja asubuhi. Ibrahimu,
Naam.
enda utoe mwanao. Ndivyo anaambiwa, turudie Kate tusikie.
Umchukue mwanao,
Chukua mwanao, na ndiye Ndongo sasa. Ndongo ni Isaac kutoka leo. In fact hata iko hivyo, Ndongo ana nini brother, ni peke yake. Chukua mwanao. Kwa nini unaweka microphone chini na tutahubiri na wewe? Utaweka yote pamoja. Leo utakuwa kama ya mwanamke. Mwanamke anafanyanga yote. Ibrahimu.
Naam.
umchukue mwanao,
Chukua mwanao,
mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka,
mwana wako wa pekee upendaye. Ufanye nini?
ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Anaambiwa achukue mwanae apendaye na ni wa kipekee, ana mwingine that is. Kumbuka Ibrahimu alikuwa amengojea mtoto na miaka 100 imefika sasa, akapata mtoto na Mungu sasa akataka kumjaribu. Ibrahimu, enda utoe mtoto wako, mtoto wa kipekee mpaka kwenye nitakuonyesha, umtoe sadaka. Na tunaona wakiwa wao wawili sasa wamejitayarisha. Ibrahimu anajua kutoa sadaka unastahili kuwa na nini na nini. Kwako uko na nini Ibrahimu? Uko na kuni na moto na nini ingine? Na kisu. Maana anaenda kutoa mwanae. Unatumia microphone. Uko na nini kwa mikono yako?
Kuni, kiberiti, moto na kisu.
Moto na kisu. Ameambiwa aende amtoe. Atafanya nini? Bado hajaanza kuenda. Kumbuka hapa tunaona mke wake na ndio Sara.
Tunaona mke wake ndiye Sara na ndiye Mama Dorothy tunamjua. Sijui tunapo Baba Muthoni, unafikiri kama Sara alijua? Mimi nataka kufunza from hapo. Unaona kama Sara alijua? Kumbuka ni sauti. Kumbuka ni sauti.
Sauti.
Hakujua. Kwa nini? Hao wawili walikuwa wamengojea mtoto miaka mingi. Mbona Mungu anenee Ibrahim peke yake? Ujue hiyo ni sababu yako, haiko kwa maandiko, ni venye unaonolea. Sawa? Ehe.
Angemzuia.
Angemzuilia. Ninafunza kuhusu kutoa mwili wako. Na tutasoma mfano. Tunaona tu mfano wa Ibrahimu. Mfano wa Ibrahimu. Wakati tunatoa mili yetu, tutaona from there now. Sara hakujua. Na Baba Muthoni anasema ya kwamba anaona Sara angejua, angekataa. Mtoto wake atolewe, angekataa kabisa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati wewe umesikia kutoa mwili wako, kwa wakati unasikia wewe sasa ni maarifa. Baba Muthoni, naam. Toa mwili wako kama dhabihu. Hatuna ati si kwamba tunaambiwa mimi na Baba Ruben. Hapana. Ni mimi, Mama Ruben. Baba Ruben ni yeye. Ruben ni yeye. Masi ni yeye. As an individual. Si group. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Hakuna haja ya kurudi kuuliza sasa. Ni mimi nimenenea, nimesikia sauti. Sara, nimesikia sauti. Tutoe Isaac. Oh, hata kumbe unge. Ukumbuke kutoa kuna vita. Hallelujah. Ukumbuke kutoa kuna vita. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wengi wetu wanaposikia Jehova akinena na wao, hey, Baba Muthoni, Jehova alinena na mimi. Naye Baba Muthoni labda akisikia ataniambia, ah, huyo si Mungu. No. Si Mungu. Ukisikia sauti ya Jehova kutoka siku ya leo ni kuchukua hatua. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni sisi tunanenewa utoe mwili wako. Kwa hivyo unachukua hatua bila kuangalia ni nani yako nyuma yangu, ni nani ananijua, sijui watasema nini. Ni kuchukua hatua. Basi tuendelee tusikie kulitendeka nini. Hakuambia. Hiyo ndio tunaanza pale, hakuambia Sara. Kumbuka Sara ndiye alibeba 9 months. Sara ndiye alicheka juu alikuwa amechekelewa. Ibrahimu alikuwa na mtoto mwingine alikuwa anaitwa Ismaili, tena alikuwa amepeanwa na Sara. Hapa sasa wamepata mtoto na mtoto Mungu anasema anataka kumtest. Anataka kuona kama atatii. Kumbuka sasa discipline yetu on offering our body as a living sacrifice. Moja ni kutii, kuheshimu Mungu na kumtumainia. Sasa hapo ndipo anatestiwa. Sasa amuka utoe mtoto wako uende mpaka mahali nitakuonyesha. Alienda na nani na nani. Tuende sasa. Sasa tuko wengi. Tuende.
Ibrahimu akaondoka alfajiri. Ibrahimu akaondoka alfajiri.
Aliamka asubuhi.
Akatandika punda wake.
Punda, kunja. Mimi niko na punda leo. Uliacha suka, unjue tunafungia suka hiyo kuni. Aya, niko na punda na niliambia yeye si punda, ninafunza na yeye. Kwa hivyo tunaenda safari. Watu wangapi? Mtajionea tu saa hii. Kumbuka mtoto ni wa watu wawili. Kuna Sara na Ibrahimu. Aya, siwekele kuni. Sasa ni safari. Juu umekubali. Sasa ni safari. Sasa ni safari pamoja na Buda. Chunga microphone. Sasa ni safari, anajitayarisha. Tunaona Ibrahimu akijitayarisha sasa kuenda kutoa mwanae. Ehe, ako na Buda, ako na kuni, na yeye atapepa nini?
Akachukua vijana wawili pamoja naye.
Alichukua
Vijana wawili pamoja naye.
Si, msiamuke, amujamchukuliwa tafadhali, wacha kujichukua. Na kisu atapepa ama ataweka tu kwa punda?
Akachanja kuni kwa ajili
Twenda. Sisi sasa tuende kwenda na tukeep distance, tukeep distance. Tukienda tuna keep distance. Tafadhali kukumbuka. Keep distance mlioki.
na Isaka mwanaye.
Ehe, tuko pamoja sasa. Tuangalie sasa si zote tusimame kidogo juu ninafunza. Kumbuka ninafunza. Kumbuka Sara ameachwa. Ndiye mwenye mtoto. Sara hata hajui kenye kinaendelea. Sara hajui ni nini kinaendelea. Na wameanza safari, baba na mtoto na watumishi na punda. Tunaendelea, tuende pamoja. Usiende mbali juu tunafika pale. Pale ndio mwisho. Ehe.
Akaondoka akaenda
Usiende wewe. Ona sasa tunapoangalia mambo ya Muriuki, kumaanisha ya kwamba kuna watumishi wanaenda mbele ya watumishi wengine ukiwa na wao wanaenda mbele yako. Kwa hivyo Ibrahimu uchunge. Unawarudisha nyuma yako. Si ati mnaenda in the same level. Nyuma. Watumishi warudi nyuma. Nyuma ni hapa. Na hapa nyuma na distant. To keep distant. Sasa tuko nyuma ili tuweze kuenda sasa. Tunaenda safari. Tutaenda safari ya siku ngapi?
Siku ya siku tatu.
Siku mbili, siku ya tatu. Siku ya tatu ukisema ni muthenya wa kathatũ. Ehe, twende.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na
Tuende tu kidogo, juu lazima kuwe na siku movement ionekane. No turathie, no tuthiete, no tuthiete, no tuthiete. Ujue haya tusimamie pale. Ibrahim hajaambia mtu, ni yeye alisikia sauti. Jina la Yesu lipewe sifa. Watumishi wanamfuata tu. Tuthiei. Unajua mtumishi ana shida, wewe usiende. Nitachukua nyagunyo na za huku moya. Ukienda anagongwa anasimama. Nikisema tuthiei usiende, ninafunza. Basi watumishi wanjui, punda ndi amepepa, punda kazi yake ni ya kupepa of course. Mtoto naye anjui. Sasa tunaenda, ni kumaanisha mtoto alikuwa anajua mambo ya kutoa. Kwa hivyo alikuwa mtoto mkubwa. Twende.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Ehe, wacha tuone ukiinua macho yako.
akapaona mahali pangali mbali.
Akaona mahali anaenda kutoa dhabihu ni mbali na ni siku ya tatu. Kwa hivyo hata hivyo hii mambo ya kutoa iko na ina dhogora cost. Si ni kweli? Kwani kutembea siku tatu ni kitu rahisi? Si kitu rahisi, ni dhogora. Aha. Siku ya tatu akaona wapi?
Akaona mahali pangali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda.
Basi kuna kukaa sasa. Twende. Unaambia kina nani? Ibrahimu umeambia nani? Pamoja? Tumia microphone.
Na punda.
Pamoja?
Na punda.
Toa kundi sasa, na si mtoto anatoa, ni wewe. Ibrahimu ameambia kaeni hapo, chukueni viti mkae. Amwendi tena? Amwendi tena. Mkae hapo na tuone the change of the position. Si mahali ulikuwa. Kaeni hapo.
Pamoja na punda.
Na punda.
Pamoja na
Hata punda. Gonga punda arudi Isaac. Punda sasa arudi na asionekane na akae na hapo karibu na watumishi. Usisimame. Ujue ni punda hapo tu. Hapo sawa, tuko pale.
Na mimi na kijana.
Enda pole pole, enda pole pole. Tunaenda pole pole. Mimi nakwambia kwenye utasoma. Tufikishe hapo sasa. Ukijitoa wewe na mimi, kuna area inafika tukijitoa. Kumbuka ninafunza tafadhali, sio hadithi. Kuna area inafika tukijitoa sisi kwa Mungu, tukitoa mili yetu kwa Mungu. Kuna wale ambao wamekuwa wakitufuata. Inafika mahali tunawaambia wakae kando. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakae nini? Ni nini hiyo imekuwa ikikufuata? Haleluya.
Amen.
Ni nini imekuwa ikikufuata maishani? Uweke kando leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kenye kimekuwa kikikufuata maishani unakielewa, unakijua.
Amen.
Ni nini imekuwa? Kumbuka ninafunza mambo ya kujitoa tafadhali. Ni nini imekuwa ikikufuata? Kwa dakika chache jiulize ni nini imekuwa ikikufuata.
Tiga kuoyaniria mundu witu uthamaki wa roho na wa mwĩrĩ tondu ndũngĩotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Kuna mambo ya huu ufalme na imekaa ikitufuata miaka yote, inakaa ni kama inatusaidia, inasaidia mwili huu, lakini ikifika ni wakati wa kujitoa tunawaambia kaa kando. Hayo mambo tunaweka kando. Ndivyo tunasoma siku ya leo. Kuna mambo yenye tutasema no, tumeachana nayo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuendelee.
Na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Basi wameambiwa wakae kando, punda, watumishi wakaa kando. Kumbuka Sara ajui ni nini inaendelea, maana angejua angesuiria. Kwa hivyo wewe ambaye umesikia mwito uchunge Sara. Wewe ambaye umesikia haya maarifa uchunge Sara. Ni mtu mwenye mko karibu naye, sio lazima awe mume ama mke, tafadhali. Anaweza akawa ni rafiki. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Anaweza akawa ni rafiki. Nwakure murata. Nokoro ni mami waku. Ndiro igo mumene. Hapana, tafadhali siumbiri mambo ya kuchukia mtu. Anaweza akawa ni jirani. Mtu ambaye ako karibu na wewe sana. Lazima umuelewe, umujue. Huyu mtu nikimwambia mambo yangu yenye ninasikia na Mungu, atanimiambia usiende, atanisuiria, atanimaliza. Lazima ujue. Lazima umjue, umulani. Sio kila kitu inaenda ikiambiwa kila mtu, hata ikiwa ni wa karibu na wewe. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ti ndi uthemeragwo kiroto kĩrĩa ũrotete, andũ amwe no magũtĩrie. Ti andũ themeragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete, andũ amwe no magũtĩrie. Tuendelee sasa na kusoma.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Basi amechukua kuni. Tuendelee. Akatafanya nini?
akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake.
Tuendelee. Wacha mbio. Si tunasoma. Kuni ndiyo ya kwanza. Twende.
Akatwaa moto
Hata Ibrahimu ameambia mtoto wake sasa apepe. Twende.
na kisu mkononi mwake,
Tuone kisu na moto. Kisu na moto hasionekani na watu. Kisu na moto.
wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili. Kumbuke mimi si wa pale, ni venye ninahubiri. Wakaenda wote wawili. Wakaenda pamoja. Wakaenda pamoja. Wakaenda pamoja. Ikafika mahali wapi?
Isaka akanena na Ibrahimu baba yake, akinena, "Babangu." Naye akasema.
Aya, wacha tusikie akinena.
Baba,
Naam.
tuko na kuni na moto.
Wacha nifunze kidogo, nifunze wa mababa kidogo. Nifunze, niruhusiwe mimi niko hapa na ninafunza, nina sauli kila mtu. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa. Mababa wenye niko nao ninajua na wale wananisikiza. Nirudi hata kwa watumishi sasa. Si wewe ni baba? Haya, wacha niongee na baba Budhani. Si wewe ni baba? Wacha nisikuulize wewe. Nafikiri wewe utapata. Wewe ivafa. Ukiitwa na Mbena mtoto wako. Fafa. Fafa, wete kagate. Wengine hapa hata wamama wenye tuko nao. Hata mtoto mmoja wa Sunday school, tafadhali mama usinichukie, ninafunza. Mtoto wa mmoja wa Sunday school aliniambia hivi. Nikienda tu kuambia mama sinda zangu, anjira ati akonde ni wewe. Haleluya wa mama. Najua mama wengi wako na stress sana, ninajua hivyo. Tia kondenia. Hata huwezi kutaki kujua mtoto anasema nini. Ni ndui. Hata uso yenyewe inafanya mtoto asiongee kenye alikuwa anataka kusema. Hapa tunafunzwa mababa sasa, baba na hata wamama, wacha tuingilie sisi zote pale. Sisi zote tufunzwe na wao. Ati akiitwa atia.
Baba.
Hebu tusomee.
Akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Uguo, jibu hivyo. Ehe.
Mimi hapa mwanangu.
Good. Niĩ ndĩ haha ndiĩ haha mwana wakwa. Niĩ ndĩ haha mwana wakwa. Na upole tu, na upole. Na upole. Lakini watu wengi sana tumeweka watoto wetu nje. Akianza tu kuitana hivi tu, una kila nyamaza. Yeah, unaona David anacheka. Angalieni vile watoto wanacheka. Nikumaanisha hivyo ndivyo tunafanya. Tunafunzwa. Niko nje ya topic tafadhali. Mimi huwa ninasauli watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Asiali tafadhali. Aria tu ya honoku. Ndiwe kana ciana citu ni cionaga ũhonokio. Wale tumeokoka, sijui kama watoto wetu wanaona wokovu ndani yetu. Hata ikiwa nakusumbua sana, najua kuna watoto wazazi wao wanawaita sumbua, sio wale wangu, ni wenu. Wale watoto wenyu mnaita sumbua, tafadhali ni vyema hata akikuita mam, hata ikiwa amekuita mara 10 mara 5, wacha muwe na good relationship na mtoto. Hallelujah. Jina la mlete karibu, lete mtoto karibu. Sio kila mara unamkemea, sio kila mara unamwambia nyamaza. Haya, tuendelee sasa. Akasema akiuga agitika ni mwana wakwa. Baba, mwana wakwa. Kwa sasa ninaiona hiyo picture. It's a nice one. Aha, tuendelee.
Akasema,
Sasa ni nani anasema?
Isaka, tazama moto.
Isaac, tuende. Ehe. Tufanye kama tunaonekana na kamera zizi zote. Ehe, tuende sasa.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Aya, sasa uliza.
Baba,
Na mtoto wangu,
tuko na kuni na moto. Kondoo ya kutoa dhabihu iko wapi?
Mungu atatuonyesha.
Ah, kumbe hata hatukuwa tumesomewa. Akajibu aje? Thank you. Hata Mungu atatuonyesha. Sawa.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo wa hiyo sadaka mwanangu.
Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka. Aya, turudie tena.
Mwanangu
Baba,
Na ujue wako anasimama, tunaendelea, tuna safari.
Niko hapa mtoto wangu.
Ehe, twende baba. Ehe.
Baba,
Niko hapa mwanangu.
tuko na kuni na moto. Kondoo ya kutoa dhabihu iko wapi?
Mungu atatoa.
Mungu atapeana. Najua Kiswahili hapa, kutamka Kiswahili hapa si mchezo.
atajipatia.
Mungu atapeana, sawa.
Mungu atapeana.
Na si mara ya kwanza aliendelea akimuuliza, ni kumaanisha ya kwamba nifunze pale sasa kitu, usiende mbio. Nifunze ya kwamba nafunza hivi. Huyu mwili hata ukisikia kuna kutoa unanena. Haleluya. Mwili unanena. Haya. Mwili uko na maswali. Mwili yenyewe unanena. Nitoke nje kidogo. Hata wakati wa kutoa sadaka niko nje, tafadhali niko nje, nitarudi tu dakika hii niruhusiwe. Hata wakati wa kutoa sadaka na wa kutoa tithe zetu, huyu mwili unanena. Mwili unjue kuna vita ya roho na mwili. Tulisikia hivyo in Galatians 5. Ya kwamba mwili na roho wanapigana. Ndio maana sasa unaona all the way through sasa Isaac alikuwa amenyamaza. Lakini akafika sasa wameachwa wawili. Ni pale sasa inafika uko karibu kutoa. Uko karibu kutoa. Sasa mwili unaanza kukuambia, ai, uko rutegana. Kiama nakio? Visi? Nyumba tukiumia kia nyumba kwanza. Tuko wiki ya kulipa nyumba na chama. Visi nayo, chakula jioni na chakula jioni. Roho anakuambia toa sadaka. Ah, tuimbe pamoja. Ujue niko nje ya topic, nitarudi. Toa sadaka kwa upendo, toa sadaka kwa upendo, umutole mwana wako, toa sadaka. Chakula nayo hakuna chakula, hata kesho hakukuwa na kibarua. Hatujui kama wiki ijayo itakuwa na kibarua, sitatoa. Wengine wanaingia kwa mfuko, wanaichagulia huko na mikono. Ujue ni mwili unakataa.
Kondoo iko wapi? Kondoo iko wapi? Kondoo iko wapi? Unatafuta ile iko na tukona. Hiyo ni kang'oli. Wengine wanafinyiliwa kabisa mpaka jioni yake nikienda kuombea sadaka nakuta bahasa asindaandikwa na haina kitu, lakini ilitolewa. Ama unaiacha kwa viti. Niko nje ya topic, nimerudi. Wacha tuende kwa kujitoa. Ili tuweze kutolea Mungu, maana tunajua na mwili wako ndugu si mali yako, ni mali yake Baba Mungu, ni mali ya, ninasema ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu. Na pesa zako ndugu si mali yako, na pesa zako ndugu si mali yako, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu. Haya, twende kazi. Tuendelee na kuuliza maswali, ujue unanenewa na ninanenewa. Maswali yenye tunakuwa nayo all through. Twende. Baba.
Baba,
Naam, mtoto wangu.
tuko na kuni na moto. Kondoo ya kutoa dhabihu iko wapi?
Mungu atatoa.
Mungu atapeana.
Atapeana.
Mungu wanasonga tu na safari. Lakini uko ndani, uko ndani. Ibrahimu amejua na ameamua ya kwamba ninatoa huyu mtoto. Uko ndani hakuna kitu ya ai, si ni yeye peke yake tu. Sina mtoto mwingine, nilimngojea miaka 100. Ai, alisema ni wewe ulinipe na ni wewe umeitisha, nitatoa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Waliendelea na kuulizana maswali maswali mpaka ikafika wapi? Twende mpaka hapo mwisho sasa, nirudi kwa altar tumalize.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe. Akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Wakafika mahali sasa, fanya. Ulikuwa unasikiza. Fanya kenye ulisikia na umesikia. Sasa amejitayarisha na ameweka kuni, ndiye huyu anataka kuwakisha moto. Atafanya nini? Oh, kuna kufunga. Kumbuka ni mtoto. Hatutoi watoto physically, hatuwatoi kwa Mungu ati tuthinje. No. Ninafunza tafadhali. Tunafunzwa na maandiko ili tuelewe kujitoa ndio nini. Tumefika kwa kutoa sasa. Sasa tumefika kwa kutoa. We mralishe ya? Kwani anatolewa akiwa amesimama?
Akamweka juu ya zile kuni.
Mralishe. Na uchunge hiyo misumari, chunga misumari. Haya twende. Ndiye huyo. Tunasikiza maandiko. Inua kisu. Inua kisu.
Ibrahimu akanyosha mkono wake. Akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita,
Asikuje. Kuja mpaka hapa. Bas, akaambiwa nini?
Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Wewe hujaitika. Ibrahimu, Ibrahimu, unanenewa na Mungu. Ibrahimu, Ibrahimu.
Naam.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno. Kwa maana sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake, angalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake.
Ndiye hiyo kondoo, unaona kondoo? Kondoo wako hapa sasa. Inua mtoto, tumemaliza game, kila mtu arudi kwake. Jina la Yesu lipewe sifa. Tupigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nasema tupigie Yesu makofi. Niko karibu kumaliza. Niko karibu kumaliza. Ndongo, chukua hii. Chukua hii urudishe mahali ilikuwa. Toa sadaka kwa upendo. Toa sadaka
kwa upendo, umtolee Mungu wako.
Kwa hadithi Yetu Genesis 22, sadaka ilikuwa ni nini? Mlioki. Wacha tuone kana mtumishi alikuwa kama alikuwa anaenenda nasi. Sadaka ilikuwa ndio nini? Kwa Genesis 22, kiambĩrĩria 22. Oi, unaona kazi ya watumishi? Eh? Genesis yenye tu tumesoma saa hii, sadaka ilikuwa nini? Mbete. Sijakuita. Mbete. Acha tuone tu. Kane tutwaranaga na rugano ni gutire. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa. Na ndio hayo ndio ni maarifa sasa. Sasa umeanguka. Oh, kumbe umekumbuka. Isaac. Isaac ndiye alikuwa sadaka, na ndio maana sasa tunajifunza kutoa miili yetu. Si kwamba ukachinjwe. Si kwamba ukachinjwe, unatoa mwili wako ili, aha, twende na Kikuyu. Tunatoa miili yetu tufanye nini? Romans 12. Tunatoa, bado hatujamaliza keti, usitoke pale, ni mimi nimetoka peke yangu. Aha, una tondu ucio ari na aria ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai rĩamũrĩirwo ũtungata wake na rĩngĩmũkenia.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu. Tutoe dhabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu. Tunatoa dhabihu yenye iko takatifu na ya kumpendeza Mungu. Na nilianza na kusema ya kwamba it is to choose daily. Kiti.
Nĩ gũcagũra o mũthenya,
O muthenya ugathura, ugatua itua, nĩ gũtua. It is to choose daily to lay down our own desires
kweheria merirĩria maitũ
and to live our lives honoring one
na gũtũũra mĩtũrĩre itũ tũgĩtĩaga
and obeying God.
na gwathĩkĩra Ngai.
It is trusting in the perfecting plans that God has for us.
Nĩ kwĩhoka thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa mĩkinyanĩru ĩrĩa Ngai ena ũndũ ũcio.
Kwihoka biũ, kwihoka biũ. Wihoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wĩgotarĩ nganja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũngĩhotwo, tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, tondũ ndũngĩhotanĩria, ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo.
Ndũngĩhotanĩria, na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo.
Arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũge, acio nĩ arĩa maugire ai ndingĩhota kũruta mwĩrĩ niĩ ngaruta mũtukũ.
Makiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ
Yeah, pastor araria ũguo tondũ ena mũthuri na mũthuri mwandĩke. Sasa nitatoa mwili niwe ninatoa unga wapi? Nalipiwa nyumba na nani? Pastor naongea hivyo juu ako na mume na mume mwenye ameajiriwa. Tutoe mili yetu. Nilianza kusikia hivyo hata nikiwa msichana. Na ndio maana tulikuwa tunaimba na msichana alikuwa anaitwa Njoki, niende mugure, niende mugure, niende mugure.
na thakame ya Jesũ.
Anake maramaka ndaga kwaria nao moigaga ndĩ cumba mere sori nĩ kũgũrwo.
Niĩ ndĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ na thakame ya Jesũ.
Ai niĩ nĩ mũgũre na thakame. Amama maramaka ndaga mĩcene-inĩ maroiga ndĩ kĩrimũ mere sori nĩ kũgũrwo. Nĩ mũgũre, niĩ ndĩ mũgũre, niĩ nĩ mũgũre na thakame ya Jesũ.
Mũgũre na thakame ya
Tafadhali tiga kugwithia, tiga kugwithia thakame ya Jesũ, tiga kugwithia. Unapeana huyu mwili wapi? Hata tukiachana na wewe unapeana. Kumbuka tuka wiki ya kulipa nyumba, unapeana mwili wapi? Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Tuendelee na story yetu ya Genesis 22, nimalizie pale mahali tulikuwa tumebakisha. Sasa kit, tuende moja kwa moja. Nilikwambia usiunjue kwenye tulikuwa.
Genesis 22.
Na rĩrĩ, Ibrahimu akĩroranga 13, akiona ndũrũme ĩhatĩte kĩhiga-inĩ, agĩthiĩ akĩmĩnyita, akĩmĩruta igongona rĩa njino handũ ha mũrũwe.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Sasa after kupeana mwili wako, kupeana kabisa, na Mungu akiangalia akiona juu mbinguni, umepeana mwili wako kwa Jehova. Najua tunaweza kupeana miili yetu kwa areas tofauti tofauti. Unajua kwenye unapeana mwili wako. Lakini juu watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa ya leo ni kwamba mwili wako ulinunuliwa na Yesu msalabani. Mwili wako si wa kupeana kwa mambo ya dunia. Mwili wako ni wa Kristo, ni wa kupeana kwa Kristo. Na basi ukipeana kwa Kristo, verse 15, matokeo mazuri yake ndiyo gani? Mũraika wa Mwathani e igũrũ nĩetire Ibrahimu rĩa kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ngwĩhĩta na niĩ mwene, na nĩ Mwathani araria, amu ndũnangiria mũrũguo, o mũrũguo ũcio wa mũmwe, nĩngũkũrathima mũno. Sasa tuko pale verse 17, keti haraka.
17, katika kubariki nitakubariki,
Na kwa maana sasa umejitoa. Sikia, ukishamaliza kujitoa kwa Mungu, Mungu anafanya nini? Unajua tumejisumbua sana kwa sababu tulijitolea kwa kazi zetu sana, tukapeleka miili yetu kwa kazi zetu sana, tukashindwa na kujitoa kwa Mungu. Sisemi tusifanye kazi tafadhali. Tukashindwa na kupeleka miili yetu kwa Mungu. Basi ukijitoa kwa Mungu ni nini itatendeka? Verse 17.
katika kubariki nitakubariki,
Kũrathimwo nĩ irathimo, nĩ irathimo, irathimo ciure ta mbura, nĩ ngũkũrathima mũno.
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Na ngũbe njiarwa o ta njata cia igũrũ kana ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria.
na kama mchanga wa ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Basi ukijitoa kwa Mungu, mimi pastor mamake Ruben, Mase na Miriam, nikijitoa kwa Mungu, watoto wangu, unasikia? Hata watoto wangu kuna kile Jehova atawatendea.
Amen.
Wewe ukijitoa kwa shetani, ujitoe kwa mambo ya usherati na mambo male mengine, watoto pia unafikiri watakuwa aje? Ukitetesa mtoto, jiangalie umejitoa wapi. Ukitetesa mtoto siku ya leo, jiangalie wewe, hata mimi, hata pastor, mimi mwenyewe. Kwanza huyu ni Mungu alinena na Ibrahimu. I wish inaweza kutendeka kwetu siku ya leo, wale ambao watajitoa kwa Jehova.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Rĩu ngũthengereire
Nigetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku,
ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, nĩũmahithũragĩria hitho makumenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ nda.
nacio nĩ ndathime.
I wish kuna mtu anaweza kusimama na mimi. Tusongeni kama tunajitoa kwa Bwana. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, nĩũmahithũragĩria hitho makumenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
Nĩgetha aku nacio nĩ ndathime.
I wish kuna mtu atasongea, asongee miguuni mwa Yesu, ajitoe kwa Mungu. Na kwambia watoto wake hawatakuwasumbua, hawatakuwashinda.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwanza mama jitoe, mama kwanza jitoe, baba jitoe, mtoto nakwambia atafuata hizo nyayo.
Amen. Yes. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Unajua mtoto anaangalia kwenye mama anaenda, mtoto anaangalia kwenye baba anaenda.
Kwa hivyo ikiwa tumelilia watoto wetu kwa muda mrefu, tujiulize wakati tulikuwa young young, young young, wakati tulikuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, young young hivi, tulikuwa tunaonyesha watoto wetu njia gani? Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi ikiwa uliwaonyesha njia mbaya na hukuwa unajua Mungu anapotea kwa kukosa maarifa, ulipotea kitambo, umejua leo. Umejua leo. Umejua leo. Wale tuko na watoto wadogo, tafadhali tutoe miili yetu kwa Bwana. Wale ni wazee, tujitoe kwa Bwana. It is not late. It is not late. Hallelujah. Jehova alitokezea Ibrahimu akiwa na 100, miaka 100. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ndugecokie ukiugaga ai ni ndabĩtũkirwo nĩ mabinda nĩ tondũ ndekire ona ũũ ndatwarire mwĩrĩ wakwa kũna na nĩkĩara ciana ciakwa. No, it is not late. Start from now.
Amen.
Ambĩrĩria kuma rĩu waigua ndũmĩrĩri. Jehova nĩ mwĩhokeku.
Amen.
Jina la Yesu ataangalia, lazima aone hatua yenye utachukua.
Amen.
Basi tunasikia kwamba ndũrĩrĩ ciothe nĩikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndathimĩte njiara ciaku, nĩ tondũ we nĩ wanjathĩkĩire. Hapo kutii. Hata mataifa sasa, mataifa sasa nao watakuja kwangu wananiambia nibariki kama vile umebariki pastor fulani, kama umebariki hivyo nibariki Mungu, kama vile umebariki fulani, kama vile umebariki mama fulani, nibariki. Mungu wetu ako na baraka zetu. Anataka nĩ tondu twi indo ciake twitikire kwiruta kuri we.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Guti kindu Ngai witu atari endwa. Mungu wetu ako na kila kitu, hata saa hii kenye kinakusumbua ako nacho. Jitoe kwake, jitoe kwake, na hakika aone ya kwamba umejitoa. Na njia gani hiyo ya kumuombea? Kwathika, kumwathikira na meciria maku mothe na ngoro yaku yothe unamti. Ibrahimu agicoka kuri ndungata ciake, nao marĩ hamwe magicoka Beersheba. Hivyo ndivyo Biblia inasema, na ikatendeka hivyo. Jehova akamtokezea mara ya pili. Ya kwanza alimuita atoe sadaka. Ya pili, wakati aliona ametii, akaachilia neema, akaachilia baraka. Basi wakati sisi zote, maana tumesikia maarifa ya leo, tukichukua hatua na tuseme nindaruta mwili wakwa, nindaũhotha kwa Jesu, Jehova atarudi after that anene na wewe na achilie baraka, ataachilia baraka. Ukikataa ujitoe kwingine, of course kuna magonjwa. Kuna magonjwa. Nakwambia kuna magonjwa. Huko kwingine kuna magonjwa, ni sawa utawapatiwa unga, chunga. Ukipewa unga uchunge. Ukilipiwa nyumba uchunge. Mimi sisemi msilipiwe, lakini nasema uchunge. Kunaweza kutokea unapewa unga na kitu kingine ya kufanya ulie miaka yote. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa Ngai nĩ kwega, nĩ tũrute wĩra na moko aya maitũ, tutige gutegemea andũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo Jehova ametufunza siku ya leo. Na ningeomba kila mmoja wetu asimame, turudishe mawazo yetu nyuma, kila mmoja wetu arudishe mawazo yake nyuma. Nilikuwa ninasikia nikisoma kwa maandiko ya kwamba tukiangalia moto ni neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu, ni neno la Mungu. Pia kisu, tukiangalia panga, there is sword of the Spirit, ndio neno la Mungu, ni weapon. Na ninajua ya kwamba pamoja na maombi tutaweza. Tunajitoa na kupitia kwa maombi, kupitia kwa neno la Mungu, tunaikura ndeire, tunaikura ndeire, tunaomba ndeire, tunakaa na utakatifu. Na tukisikia Jehova akituambia nenda na njia hii, nakubali. Tusimame, tusimame. Tusimame na malizia pale. Usipofanya hivyo ujue kuna kujuta, kuna mambo mabaya. Ukijitoa kwingine unajua kuna kuregret, kuna aibu. Na mali yako ndugu si mali yako, na mali yako ndugu si mali yako, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake, ni mali yake Baba Mungu, ni mali yake Mungu. Na mali yako ndugu si mali yako, na mali yako ndugu si mali yako.
Mali yake Baba Mungu, ni mali yake, ni mali yake Baba, ni mali yake Mungu.
Na mwili wako ndana si mali yako, na mwili Yako ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake, ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake. Na mwili huyu wangu ni si mali yangu, na mwili huyu wangu si mali yangu, ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake, ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake, nimpendeze. Na mwili huyu wangu si mali yangu, na mwili huyu wangu si mali yangu, ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake, ni mali yake Mama Mungu, ni mali yake, nimpendeze, nimugocithie, mugocithie na mwili waku. Jina la Yesu lipewe sifa. Ona muromo, pati zote za mwili wako, sisemi labda yenye unafikiria yote, hata macho, hata kichwa, hata nini, ni mali ya Mungu. Kutoka siku ya leo usisahau ya kwamba wagũrirwe goro. Wagũrirwe mwili ũcio waku, wagũrirwe goro mũtharaba-inĩ, ulinunua msalabani kupitia kwa kifo cha Yesu. Ni Jehova anataka mwili wake umtukuze, mwili wako umtukuze. Kwa hivyo tujitoe kwa Bwana, tujitoe kwa Bwana, tujitoe kwa Bwana, tujitoe kwa Bwana. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nĩngũteng'era niĩ thiĩ harĩ Jesũ, nĩngũteng'era
Thiĩ harĩ Jesũ,
ũmũthĩ, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ, niĩ ndingĩcoka
na thutha,
na ndingĩcoka
na thutha.
Tumesikia neno la Mungu. Ningependa uwe na dakika chache za kujirudia, jirudie, jirudie. Jiite mkutano, jiite mkutano. Ni wapi umewahi peleka mwili wako? Ni kukuwa nahodha mwili wako. Ni wapi huko umewahi toa mwili wako? Wengine wametoa miili yao kwa shetani, wengine wametoa miili yao kwa watu, wengine wametoa miili yao kwa Mungu, wengine wametoa miili yao kwa vitu zao, kwa mali, kwa utajiri, na sio mbaya. Lakini Yesu leo ametuita tujitoe, na ananena nasi tujitoe kwake, maana mwili wako si mali yako, ni mali ya Mungu. Sijui kama uko pale na umesikia sauti ya Mungu. Ulikuwa pale na ulikuwa na mwito na ulikuwa umejitolea kwa Jehova, lakini ikafika mahali mwili ukakataa mambo ya mwito, ukakataa mambo ya Jehova, ukajitoa kwingine. Yesu anaitana leo mara tena, anakuita Kamau, anaita Mary, anaita John, anaitana leo. Yesu anaitana watu wamrudie, watu wamrudie. Yesu anaita watu wake wamrudie. Ujitolee kama vile ulikuwa pale mwanzo. Ucokie wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa wendete Ngai naguo. Cokia wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa wendete Ngai naguo. Maana hapa tuko kwa munda, kwĩna kũndũ tũrathiĩ, andũ aitũ, kwĩna kũndũ tũrathiĩ matu-inĩ tĩ ndĩru ĩkuo.
Ona Yesu no aracoka. Usisahau, wengi wetu wametosheleka na wameona ya kwamba hakuna mbingu, mbingu tunaenda, hakuna mbinguni. Ni ya wachache, mtu kama pasta mwenye ako kwa huduma. Ni sisi zote, sisi ni mali ya Mungu. Wewe na mimi, mwili wako ni mali ya Jehova. Kwa hivyo amekuita leo, amekuita leo. Jiite mkutano, jiite mkutano, jiite mkutano. Kenye uko nacho zote ni za Jehova. It belongs to God. Ikiwa umeshindwa na kutoa huu mwili, nakwambia hata kutoa sadaka hapa, kutoa sadaka hapa, hata kutoa tithe itakuwa ni ngumu. Maana kuna kwingine unatoa, kuna kwingine tayari unatoa. Jehova anakuita umrudie leo. Jehova anakuita umrudie leo. Urudi kwake leo, urudi kwake leo. Ninakwambia ukikubali, maana yeye ndiye anaona iliyo sirini, anaona yaliyo sirini. Basi atakubariki. Ikiwa alibariki Ibrahimu, na wewe atakubariki. Najua atakubariki. Najua atakubariki. Sijui ni nani kati yetu angesema ni mimi. Nani huyo kati yetu anasema ni mimi? Nani huyo kati yetu anasema ni mimi? Ni mimi. Ni nani huyo anasema ndio? I say yes. Nani anasema ni mimi? Ninasema ndio. Ikiwa uko pale uinue mkono wako juu. Masika rababoyanda. Rima mayando, rima mazoko yanda Jehova. Ikiwa uko pale na umesikia sauti ya Jehova, tumedemonstrate, tumeonyesha kila kitu. Nikifunza tu kuhusu kujitoa kwa Mungu. Sijui kama uko pale na in one area or the other umesikia ni mimi. Umesikia. Sijui kama kuna mtu anasikia ni mimi. Ainue mkono wake juu niombe na yeye. Mimi mfalme pamoja na wale wameinua mikono yao juu, tuko pale. Na njia moja ama ile ingine tumegundua ya kwamba tulishindwa. Tulianza vizuri, lakini wakati tulifika katikati tukalemewa. Vita ikawa ni mingi katikati ya miili yetu na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Na tukalemewa na tukashindwa na tukarudi nyuma. Wengi wetu hatujarudi nyuma, lakini tuko pale. Kuna wakati wa kujitoa na wakati wa kujitoa kule kwingine kwa shetani ama kwa miili yetu. At we've not offered ourselves fully unto you. Tumeinua mikono yetu juu, tusaidie Baba. Tunajua hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Tumeinua mikono yetu juu tukisema tumeshindwa. Hakika tumeshindwa, hakika tumeshindwa. Tazama mfalme, wengi wetu ya kwamba wamejitolea kwa kazi zao, lakini kwa kazi ya Mungu wamelemewa Jehova. Wengi wetu hata wakijitahidi kuingia mapema wanalemewa. Tusaidie mfalme, nisaidie Yesu. Saidia kanisa la Jehova. Saidia kanisa lako Jehova. Tusaidie mwili wako Kristo. Si wenye tuko hapa peke yetu. Wengi wetu Baba tumeshindwa na kujitoa kwako Baba. Tumeshindwa mfalme mkuu. Tumejitolea kwa kazi zetu. Masaa mengi tunapema wakati kazi zetu, lakini kwako mfalme tumeshindwa mfalme, tumeshindwa. Tumeinua mikono yetu juu tukiomba Baba ukaturejeshe. Jehova, turejeze kwako, turejeze kwa neema yako. Tukubali tena Yesu, tukubali Jehova. Tumetoa miili yetu kwako mfalme mkuu. Tuwezeshe Baba kudumu pale, kudumu pale. Tuwezeshe Baba kujitoa kila siku, kujitoa kila siku kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, naomba ukabariki kila mmoja wetu ambaye amesikia ujumbe wa leo. Mtendee mema, mfikie na njia ya kipekee, mbariki na njia ya kipekee, mfunike na damu yako Yesu, mfunike na damu yako Emmanuel. Kumbuka wageni wenye tuko nao siku ya leo, watendee mema Baba. Kuna watu wenye hawakufika leo Baba, wafikie na njia ya kipekee, hata na wao wafikie na njia ya kipekee. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, maana wewe ni mfalme. Na ni katika jina la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen, amen. Alafu tuketi.